Limashru'iyati zakati lfitri hikamun adhimatun, kuwekwa sheria zaka ya fitri kuna hikma mbalimbali ambazo ni kubwa. Minha, miongoni mwa hikma hizo, alula, tukiangalia hikma ya kwanza, annaha tuhratun lisaimi, hakika mwenye kuitekeleza zakati lfitri au yule ambaye anayeifanya ibada hii ya zakati lfitri anatakiwa afahamu zakati lfitri ni tahara, ni yenye kusafisha ibada ya yule ambaye kwamba anayefunga, minallaghawi warrafathi, kutokamana na mambo ya kipuuzi na maneno machafu. Wapenzi katika imani, ibada ya kufunga ni ibada ngumu sana, sivyo watu wanavyodhani. Kufunga sio kufunga kula na kunywa peke yake, bali katika kufunga kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe tunatakiwa tujizuie nayo, na mambo yale kwa sababu ya kiubinadamu, kwa sababu ya udhaifu tuliokuwa nao, mara nyingi wanadamu huwa tunateleza, tunayafanya, na tunapoyafanya inasababisha swaumu yetu kuwa ni pungufu, inasababisha swaumu yetu kuwa haijakamilika. Ndiyo tukaekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo la zakati lfitri. Lengo ni nini? Ni kuyasafisha yale mapungufu ambayo kwamba tuliyoteleza wakati tunaitekeleza ibada ya saumu, ambayo ni mambo ya kipuuzi na yale maneno machafu ambayo tunayoyazungumza. Wewe angalia leo mwanadamu anadai amefunga lakini bado anatukana, anadai anafunga lakini bado anasengenya, anadai anafunga bado haachi umbea. Sasa haya masala yote yanasafishwa na nini? Wakati ule unatoa zakati fitri inakuwa ni kama mfano wa msasa na kifutio cha kuyafuta yale mapungufu ambayo kwamba umeyafanya kwenye ibada yako ya kufunga. Kwa hiyo hikma ya kwanza ya kutoa zakati lfitri, annaha tuhratun lisaimi, hakika ya zakatul fitri inasafisha ibada ya yule ambaye kwamba mwenye kufunga, minal laghwi, kutokamana na mambo ya kipuuzi, warafathi, na yale maneno machafu ambayo aliyokuwa ameyaongea mfungaji yule. Athaniyatu, tuangalie hikma ya pili ya kutoa zakatul fitr, annaha tu'matun lilmasakin, hakika unapotoa zakatul fitri ni chakula cha wale ambao ni masikini. Mimi na wewe tunapowajibika tukaitekeleza ibada ya zakatul fitri, kile chakula ambacho tunachokitoa kwa wale walengwa ambao wametajwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tufahamu miongoni mwa hikima hizo ni chakula cha wale ambao ni masikini. Lengo ni nini? Liyastaghnu biha ani suali yauma al-Eid, ili waweze kujizuia kwa kupitia hiyo zakati alfitri tunapowapa wale walengwa, wasiweze kuomba siku ya Idi. Kuna watu ambao tunawajua hali zao, sio kila mmoja ambaye anajiweza ya kwamba siku ya Idi na yeye atafurahika kama wanavyofurahika wenye pesa. Kuna wengine ambao pesa hawana, maisha yao kila siku ni sharti waombe ili waweze kula, ni sharti wapate muhisani ambaye atawasaidia ili wapate mlo wa siku hiyo. Sasa inapokuwa mathalan unampa mtu zakatul fitri, katika hikma mojawapo ni kuweza kumzuia yule masikini au fukara ile siku ya Idi asiweze kutoka kwenda kuomba kwa ajili ya kuomba msaada wa chakula.
Wayashtarikuna ma'al aghniyai fi farhati al-Eid, na vile vile waweze kushirikiana pamoja na matajiri katika ile furaha ya kufurahia siku ya Eid. Wapenzi katika imani, hebu jiulize hili swali. Wakati ule wa siku ya Eid, wewe unakula biriani yako ya mbuzi au unakula biriani yako ya ng'ombe au ya kondoo na kadhalika, wewe na watoto wako munafurahia siku hiyo wakiwa wamevaa mavazi yaliyokuwa mazuri. Kila mtoto ana bashasha, ana hamu aweze kutoka kwenda kutembelea familia yake, wakati jirani yako pembeni hajui mchana huo wa Idi atakula kitu gani. Wakati jirani yako pembeni ana mtoto wake ambaye hajui atavaa nguo gani kwa ajili ya kusherehekea siku ya Idi pamoja na watoto wa majirani wengine. Je, utajihisi furaha ya aina gani wakati wewe unafurahia juu ya Eid, wakati jirani yako anateseka kwa kupitia Eid, wakati wewe upo pale pale ambaye ni jirani yake anakuona unavyokula vizuri, watoto wako wanavyovaa vizuri? Wapenzi katika imani, hili ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa ajiulize kwenye kichwa chake, na ndiyo maana tukawekewa hii zakatul fitri. Lengo ni kuwasaidia wale wanyonge wasiojiweza, siku ile wawe watafurahi kama matajiri wanavyofurahi, watoto wao watavaa kama mfano wa wale watoto ambao wakitajiri wanavyovaa. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni siku ya Eid, wakati anatembea akakutana na kijana wenzake wanacheza na kufurahi, lakini yeye amekaa pembeni anahuzunika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfuata yule kijana akamuuliza, kwa nini haujumuiki na wenzako? Kwa nini haukusanyiki na wenzako ukaweza kufurahi na wewe siku kama hii ya Eid? Mtoto yule akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi naweza kujumuika na wenzangu kufurahi siku ya Eid wakati wenzangu wamevaa mavazi mazuri, mavazi mapya? Angalia vazi langu ambalo niko nalo, vazi ambalo limechoka, limechakaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule mtoto, aina abuk, yuko wapi baba yako? Akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, abi mata fil jihad, baba yangu amekufa katika jihad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpeleka na alipofika kule akaweza kuuawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam fa akhadha dhalika alwalad, akaamua kumchukua yule mtoto akaenda naye mpaka kwa mke wake Aisha radhiyallahu anha. Kisha akamuuliza yule mtoto, je, waonaje mimi Mtume Muhammad nikawa ndiyo baba yako na huyu mke wangu Aisha akawa ndiyo mama yako? Yule mtoto akaweza kufurahi, akapewa chakula akala akashiba, akaogeshwa, akapewa mavazi mapya ambayo ni mazuri, akatoka kwenda kujumuika na wenzake, ikawa anacheza na kufurahi. Angalia wapenzi katika imani, lazima tuwakumbuke wale ambao ni mayatima, tuwakumbuke wale ambao ni wajane waliofiliwa na waume zao. Siku ya Idi ni siku ya furaha, kila mmoja anatakiwa afurahi ndani ya siku ya Idi, na ndiyo maana tumewekewa zakatul fitri. Lengo ni nini? Ili tuwawezeshe wale ambao hawana kitu waweze kufurahi pamoja na wenye kitu, ili watoto wao waweze kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri kama wale ambao kwamba ni watoto wa kitajiri ambao watafurahika siku ya Idi. Wahatani alhikmatani nusu alayhima fi hadithi bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, na hizi hikma mbili, hikma ya kwanza ya kwamba zakatul fitri unapoitoa inasafisha mapungufu ya yule ambaye aliyefunga. Hikma ya pili ni kwamba ni chakula cha masikini wale wasiojiweza. Hikma mbili hizi zimewekewa dalili katika hadithi ambayo iliyopokewa na Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, amesema faradha Rasulullahi zakata alfitri, amefaradhisha mtume wa Mwenyezi Mungu zaka ya fitri.
Tuhratan lisaimi, kutaharisha na kusafisha funga ya yule aliyefunga, minal laghwi, kutokamana na mambo ya kipuuzi, warafathi, na yale maneno machafu mfungaji aliyoyazungumza, wa tu'matan lilmasakin, lakini pia ni chakula kwa ajili ya wale masikini wasiojiweza. Man addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, yule ambaye ataitoa zakati alfitri kabla ya watu hawajaswali swala ya Eid alfitri, basi ajue hiyo ndiyo zaka ambayo inayokubalika amama Allah. Wa man addaha ba'da as-salah, na yule ambaye ataitoa zakati alfitri baada ya kuwa watu washasali, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, ajue hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine, lakini asihesabu kwenye zakati alfitri ya kwamba amepata chochote. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1609. Sheikh Albani kaisahihisha katika hiyo hiyo Sahihi Abi Daud kwa nambari 1609. Athalitha, tuangalie hikma ya tatu pindi mtu anapotoa zakati alfitri, annaha min shukri ni'amillahi ala saimina bisiyam. Unapotoa ile zakati alfitri, miongoni mwa hikma ni kumshukuru Allah jalla fi ula kwa miongoni mwa neema ambazo amekujalia ndani yake, neema ambayo amekuwezesha Allah jalla fi ula ukaweza kuufunga mwezi wa Ramadhan, ukaweza kuukamilisha. Kumbuka kabla ya Ramadhan kuna watu ambao walikuwa wanakesha na kulia wakimuomba Allah jalla fi ula awafikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Allah jalla fi ula katika hikma na ilmu yake akasema hawa hawastahiki kuupata mwezi wa Ramadhan. Allah akawachukua. Kumbuka kuna wengine ambao tulianza nao mwezi wa Ramadhan, lakini hatujakamilisha nao mwezi wa Ramadhan, tumeweza kuwazika na kuwastiri katika makazi ambayo ni ya maishatul barzakhiyya. Hii yote ni hikma ya Allah jalla fi ula, na huenda kuna wengine katika siku chache ambazo zilizobakia pia wasiweze kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo pindi Allah anapokuwezesha na kukupa afya na nguvu ukakamilisha mwezi wa Ramadhan, unapokwenda kuitoa zakati alfitri ni miongoni mwa neema ambazo unatoa shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Allah amekuvukisha ukaweza kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo miongoni mwa hikma unapotoa zakatul fitri ya kwamba unarudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man la yashkuru Allah la yashkuru nnas, yule ambaye hawezi kumshukuru Allah pia hawezi kuwashukuru watu. Ukimwona mtu harudishi shukurani kwa Allah kwa afya aliyompa, kwa wakati aliyompa, kwa umri aliyompa, kwa neema aliyompa, tambua kama hana uwezo wa kumshukuru aliyempa neema hizo. La yastati'u an yashkura nnas, hawezi kuwashukuru watu chochote. Kwa hiyo zakatul fitri kuna hikima kubwa ndani yake, ambapo miongoni mwa hikima hizo ni kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Arabia, hikma ya nne unapotoa zakatul fitri, husulu thawabi wal ajri alazim bidaf'iha, ni kupata thawabu na malipo yaliyokuwa makubwa wakati unaitekeleza hiyo zakatul fitri, limustahiqiha fi waqtiha almuhaddadi, ukaweza kuitoa na kuwapa wale wanaostahiki kwa wakati maalumu ambao tumewekewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lima jaa fi hadithi bin Abbas, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah mtoto wa Abbas, faman addaha qabla salati, yule ambaye hataitekeleza, yule ambaye ataitoa zakatul fitr kabla ya watu kusali Eid al-Fitri, fahiya zakatun maqbulatun, hiyo ni zaka inayokubaliwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Waman addaha ba'da as-salah, na yule ambaye ataitoa baada ya watu washasali Eid al-Fitri, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, ajue hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka nyinginezo. Kwa hiyo ili tuweze kupata thawabu, malipo Basi tunatakiwa tuitekeleze zakatul fitri kabla ya watu hawajaswali Eid al-Fitri. Maana yake sasa hivi unao uwezo wa kuweza kuitekeleza zakatul fitr, unatakiwa uitoe zakatul fitr. Kwa sababu gani? Hauwezi kujua kesho utapatwa na kitu gani. Kila siku mwanadamu kuna matukio anayapitia. Kila siku mwanadamu kuna mitihani ambayo kwamba anayoipitia, na hii ni sunna kutoka kwa Allah jalla fi ula. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu anapowapenda waja wake huwapa nini? Huwapa mitihani. Unaweza kusema ya kwamba wacha nisubiri mpaka iwe bado siku mbili Ramadhani kumalizika ndiyo nitoe zakatul fitri. Kumbe kuna mtihani mzito Allah jalla fi ula amekupangia uweze kuupata. Sasa unapotekeleza zakatul fitri kabla ya siku zile, ina maana moja kwa moja utakuwa sehemu fulani umejiondoa katika upande wa zakatul fitri. Kwa sababu gani? Ushaitekeleza tayari. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuitekeleza zakatu alfitri. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1827, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 1609. Hizo zilikuwa ni hikma za yule ambaye atakuwa ni mwenye kuitekeleza ibada ya zakatul fitri.